Ya mgambo inalia, na mara hii ikiashiria msimu wa upashaji tohara kwa vijana wa jamii ya Wasamburu. Hii leo barobaro huyu hana laki, lazima kutana na ngariba uso kwa uso. Kwa jamii ya Samburu, upashaji tohara kwa wavulana na wasichana ni utamaduni unaoenziwa tangu enzi za kale. Hawajaanza leo na hawamalizi kesho.
Sisi kama tukiwacha kutahiri msichana hawezi saidia sisi nyumbani. Hata akiwa amesoma mpaka university lazima tu atahirishwe, kwa sababu kuna vitu zingine za kimila hatuwezi saidika bila kutahirishwa mwanamume na mwanamke.
Usichokijua ni kuwa upashaji tohara kwa jamii ya Wasamburu hufanyika kila baada ya miaka 10 ama 15. Wakati huu utawapata watoto wadogo kwa wakubwa wakipashwa tohara, shughuli ambayo hufanyika kwa takriban miezi 2. Kinachotushangaza zaidi ni upashaji tohara kwa wasichana.
Ile kitu nakwambia, kwa nini hatuwezi washa hii mila? Mimi nikiwa kijana Msamburu na nimetairi, siwezi nikaitafuta msijana mwenye hajatairi. Natafuta msijana clean kama mimi.
Mama hao wanawategea dada zao na mabinti ambao kwa sasa wanapashwa tohara. Hakuna mwanaume anayeruhusiwa kuingia mahali shughuli hiyo inakoendelea.
Kwa desturi yetu ni mbaya sana sana sana, msichana akizaa bila kutahiri, lakini tumekubali kwa sababu sasa tutafanya nini wasichana akisema hatutaki.
Hata hivyo, huenda ukawa mwamko mpya kwa jamii hii ambayo kwa sasa wanaotumia madaktari waliohitimu kuwapasha tohara wavulana wao.
Shuhudia kwa daktari kwa ajili ya mambo mengi, kuna dawa, kuna vifaa vya kutosha na hata amehitimu kwa kazi yake.
Mtoto ninapomtahirisha, ninaweza tahirisha mtoto siku ya Ijumaa. Jumatatu anaweza akaenda shule kulingana na zile madawa natumia ambayo dawa ni nzuri sana.
Kulingana na wenyeji hao wa Samburu, wao husikia kupitia vyombo vya habari kuhusu hatari za upashaji tohara kwa wasichana, lakini wanasema itakuwa ngumu kumaliza utamaduni huu. Kwa wao, msichana kamili ni yule ambaye amepashwa tohara. Tom Wanjala, Citizen Nipashe.